Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Ali. Tunaye dokta wetu, Dr. Huseni mnamjua, ni daktari bingwa wa macho. Yuko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, anamwakilisha mganga mkuu wa mkoa, sawa? Tunaye mwakilishi mwingine wa Tigo ambaye bosi wake yuko hapa, sawa? Lakini kuna kakaangu Huseni, shemeji yangu, mimi niliolewa Kondoa. Hasani, yeye ndiyo Dinya, yeye ni mama. Umeona mama Keki ameanza kuzeeka, kwa hiyo ana train vijana, kwa hiyo ndio anakuwa mratibu, sawa? Kwa hiyo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana kusalimia watu ambao wamejitokeza. Kaka Hasani atatoa taarifa, lakini mimi katika nafasi yangu kama ofisi ya mbunge nilikutana na Mama Keki mwaka 2017, nikamuomba waje Tanga kufanya kambi ya macho. Wakaja mwaka 2019 wakakaa siku tatu pale Al-Haramaini Secondary School, not Al-Haramaini, Mawa Islam Secondary School, tulikaa pale na zaidi ya watu 4000 walionwa kwenye ile kambi. Kwa hiyo Mama Keki ananipenda, akasema mwanangu, siwezi kukuacha, na kwa ajili yako na kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan nitakuja tena Tanga. Kwa hiyo na leo wamekuja Tanga, tangu jana wako hapa, tunawashukuru sana. Lakini kipekee mkuu wa wilaya, tufikishie shukurani zetu za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ya kuboresha huduma za afya ikiwemo macho katika wilaya yetu ya Tanga. Dr. Hussein ataeleza kwa ufupi, tuna vifaa sasa hivi pale, lakini wananchi wengi hawamudu gharama. Kwa hiyo ndio maana Bilali wamekuja kama sadaka kuwasaidia wananchi ambao hawamudu gharama, lakini kubwa ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Rais Samia za kutoa huduma za matibabu ya macho kwa Watanzania wengi. Baada ya kusema hayo, kabla sijaendelea, Hassan atoe taarifa tu ya jana, alafu Mama Keki ataongea kwa ufupi sana na mdhamini wetu Yasi na Huseni, alafu tutakukaribisha. Karibu sana. Tanga mjini oye! Bilali Muslim Mission oye! Matibabu bure oye! Karibu sana. Na wote mtatibiwa, naomba nitangulize, wote mtatibiwa. Tukimaliza tu itifaki ya mkoa wa wilaya.
Salamu alaikum. Mama yetu Mama Keki, nimepatia. Mkurugenzi, meneja wa kanda wa Tigo wa Yas Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, baba yetu, lakini pia tunaye mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa na wadau wengine wote, ndugu waandishi wa habari na wananchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 Bilali Muslim kwa kuamua kuungana na Yas Tanzania na wadau wengine kufadhili kambi hii. Si jambo dogo. Miwani zitakazotolewa na zilizoendelea kutolewa zina gharama, si ndio? Lakini mmesafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine kuja hapa Tanga, ni gharama mmetumia. Mtakaa hapa katika siku zote tatu, mnatumia gharama. Mnatoa dawa, ni gharama. Matibabu yote ambayo wananchi wetu wa Tanga watapata ni gharama. Kwa hiyo sisi kama serikali hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru. Mmefanya jambo la ibada, lakini mmefanya jambo la kiungwana. Kuifikiria jamii ya wananchi wa Tanga, sisi kwetu ni fahari. Kwa tunawashukuru sana. Wakati Yasi inabadilika kutoka Tigo kuja Yasi, nilikuwa najiuliza Yasi maana yake ni nini? Leo ndo nimejua maana ya Mixx by Yas. Kwa hili ambalo wamelifanya ni tafsiri halisi ya Mixx by Yas, kwamba tunapokea, tunawahudumia, lakini tunarudisha kwa jamii. Yako makampuni mengi ya simu, lakini Yas ni kampuni inayoonyesha kwamba ipo karibu na wananchi. Wamekuwa ni wadau na washirika muhimu wa maendeleo.
Kwa sisi kama serikali ya wilaya ya Tanga tunawapongeza sana kampuni ya simu ya Mixx by Yas kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Lakini shukuru sana taasisi ya Bilali Muslim. Wote hapa tumesikia historia toka mmeanza mwaka 86 mpaka leo mnahudumia jamii. Na sio jamii ya Wanatanga, jamii ya watu wote nchi nzima. Mmewafikia, mmehudumia. Kuna watu walikuwa wafikie kwenye hali ya upofu ya kutokuona, lakini kupitia taasisi yenu watu wameweza kuona. Leo tumeona ushuhuda hapo wa wakina mama ambao kwa muda mrefu walikuwa waoni, lakini kupitia kambi hii wameweza kutibiwa, wamepata miwani, lakini zaidi wamepata pia na wheelchair. Si jambo dogo, ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kuigwa, lakini jambo la kuwashukuru. Sisi tunawashukuru sana. Waswahili wanasema ukishindwa kushukuru kwa kidogo, hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo sisi serikali ya wilaya ya Tanga kushirikiana na ofisi ya mbunge wa Tanga tunawashukuru sana sana. Tena mnafanya mara moja, lakini mmerudi kwa mara ya pili. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa upendeleo mliotupa wananchi wa Tanga. Rai yetu, tunaomba sana wananchi tutumie fursa hii tuliyoipata. Kama ambavyo wamesema hapa, kila mwananchi aliyefika atapata huduma. Sasa usije na notion kwamba lazima uondoke na miwani. Utapewa miwani ikiwa matatizo yako yanastahili kupewa miwani. Msione sisi tunavaa miwani tukadhani ni fashion. Sisi tunavaa kwa sababu tuna matatizo. Si ndivyo jamani? Kwa hiyo miwani ni tiba. Ukiona hujapewa miwani, shukuru Mungu. Sababu mimi hapa nilipo natamani niivue. Si ndivyo jamani? Inachosha muda mwingine. Kwa hiyo sio wote mliokuja hapa mtapata miwani. Wako ambao kwa maradhi yao, kwa matibabu yao, kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari yatastahili wapewe miwani. Wako ambao watastahili kupata dawa, wako ambao watastahili kupumzishwa kidogo, wako ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa matatizo yanatofautiana baada ya uchunguzi wa madaktari. Kila anayekuja anaamini ana matatizo ya macho, si ndio? Lakini ili yathibitishwe ni lazima uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mambo makubwa mawili. Moja, uchunguzi. Pili, matibabu. Ili utibiwe lazima uchunguzwe. Kwa hiyo niwaombe sana tuvute subira, kila aliyefika hapa atahudumiwa. Kambi letu hili limeanza toka jana, leo tunalifungua rasmi na kesho linatamatika. Kwa hiyo kila aliyefika atapata matibabu, atapata huduma. Lakini kupongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa namna ambavyo unaendelea kuwapigania wananchi wa wilaya ya Tanga na kwa kushirikiana na serikali. Kuna maeneo serikali inashindwa kufika, lakini nyinyi kama sehemu ya serikali mnasaidia kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunasaidia kurahisisha huduma kwa wananchi. Kwa mimi nikupongeze na niendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inashirikiana vizuri na sekta binafsi. Leo Bilali Muslim wamefika hapa ni kwa sababu ya mazingira rafiki na mazuri yaliyowekwa na serikali ya awamu ya sita. Wasingeweza kuja kama serikali yetu isingeweka mazingira hayo ya kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na niwaombe wananchi, tuna kila sababu ya kumwombea mama huyu. Uongo kweli? Tuna kila sababu ya kumuunga mkono. Uongo kweli? Ni juzi tu amekuja hapa. Wote mnajua shauku yake, tamanio lake kwa wananchi wa Tanga. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaona hospitali yetu ya Masiwani kule inaendelea kuboreshwa. Kuna baadhi ya huduma zilikuwa hazipo, sasa hivi tunamaliza. Lakini Bombo Hospital vitengo vingi vimeimarishwa, huduma zinaendelea kutolewa, lakini zahanati zetu na vituo vya afya vimeendelea kuimarishwa. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wa jiji la Tanga. Kwa hiyo mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu kilichotuleta hapa ni dhamira ya matibabu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, hata nyinyi kwa kujitoa na kuja hapa. Waswahili wanasema shughuli ni watu. Kama msingekuja nyinyi, uwepo wa kambi hii usingekuwa na maana.
Kwa hiyo kuitikia wito wa kambi hii ndio maana yenyewe ya uwepo wa kambi hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kila mmoja kwa nafasi yake kusikia kwamba kuna huduma inatolewa na akajihimu achome nauli yake kuja hapa ili aweze kupata huduma. Kwa mimi pia niwapongeze na nyinyi na kuwashukuru kwa kuamua kuja kupata matibabu. Si ndivyo eh? Wako watu wanaumwa lakini hawataki kwenda hospitalini, hawataki kwenda kwenye matibabu. Lakini nyinyi mmejihisi kwamba mnaumwa au mna matatizo au mna maradhi na mkaamua kuja kupata huduma ya matibabu. Mimi niwapongeze na niwahakikishie kwamba Mungu wetu ni mkubwa, atasimama na kila aliyekuja hapa na atapona. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba kambi yetu tumeifungua rasmi. Niwatakie kila laheri na niwahakikishie kwamba ulinzi na usalama utaendelea kuimarishwa kuanzia leo mpaka tunapokwenda kutamatisha kambi yetu. Huduma zitafanyika kama zilivyokusudiwa. Mama Keki, ni kuendelee kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Tanga. Tanga ni njema, Tanga ni salama. Lakini Yas, Mixx by Yas niwakaribishe sana Tanga na niendelee kuwapongeza na niwaombe tusiishie hapa. Yako mambo mengi tunaweza tukaendelea kushirikiana. Niwaombe tuendelee kushirikiana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asanteni sana, Mungu atubariki sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bi Mwanaarabu Mwenyiwanga Yusufu. Nimetokea barabara 20 Makoko, jirani na msikiti wa Shia. Nilianza matatizo ya macho tangu 2005, lakini nikaenda kidogo dogo, ilipofika 2020 nikapoteza jicho langu kabisa la mkono wa kulia. Nikawa naogopa kuja hospitali, watu wananitisha, una sukari, ukipasuliwa hutaona kabisa. Lakini mwisho nikaona niamue tu, kwa sababu jicho halioni. Kwa hiyo hata nikifanyiwa nisipoona ni sawa sana ile itakayokuwa niliokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo jana nikaamua nikaja hapa, kapata huduma za kutosha za kuridhisha, nikapewa kipaumbele, nikapelekwa Bombo, kafanyiwa operesheni hiyo ya jicho. Nashukuru leo nimefunguliwa jicho, ninaona kila kitu.
Sisi pia unatuona.
Pia nawaona mmevaa nguo nyeusi. Nashukuru alhamdulillah. Sasa shukurani zangu nazitoa kwa Bilal Mission, nazitoa kwa viongozi wote walioshiriki zoezi hili mpaka kufikisha hapa kupata mafanikio haya. Shukrani zangu watalipwa na Mungu, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia aliyeweza kuwaongoza katika hili, kwa sababu pamoja na uongozi wao huo, lakini na Mungu wamechangia upendo wake na ushirika wake. Alhamdulillah.
Miaka mingapi?
Macho alianza tangu 2005 kidogo dogo, lakini ilipofika 2020 nikapoteza kabisa jicho langu la mkono wa kulia. Lakini leo nimerudishiwa jicho langu, nashukuru alhamdulillah. Na miguu nimekuwa siwezi kutembea, nashukuru pia nimepewa kiti ile hichi ambacho kitaniwezesha sasa hivi kuweza kwenda hata kwenye ushiriki kwenye mazishi, kuangalia jamaa, kwenda kwa mtu kukaa sina, siwezi kutembea, nashikwa mkono. Lakini leo nashukuru naweza nikatoka hata nyumbani kwangu uwani mwenyewe nikaenda kupumzika. Alhamdulillah.
Majina yako na unapoishi.
Mimi naishi barabara, mimi naitwa Bi Mwanaarabu Mwenyiwanga Yusuf. Naishi barabara 20 jirani na msikiti wa Shia.
Asante.
Ni mashuhuda mmeona toka jana leo, mwitikio ni mkubwa. Sababu ili ujue kwamba jambo hili linahitajika ni mwitikio wa watu. Kwa hiyo kutuletea kambi hii ni kuja kuunga juhudi mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kurahisisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Na kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu uhitaji upo. Na tumeona, tumepita, tumekagua huduma zinazotolewa, tumeona chumba cha kwanza mpaka chumba cha mwisho. Wananchi wanaandikishwa, wananchi wanaenda kupimwa, wakishapimwa wanagundulika kama wanahitaji miwani, kama wanahitaji dawa, na zote huduma hizo wanapata bure.
Bila malipo ya aina yoyote. Ambacho wanalipia labda ni nauli ya kutoka majumbani mwao kufika hapa katika shule yetu ya Usagara Sekondari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuna kuwa na uwezo, lakini kuna kuwa na moyo wa kutoa. Hawa si kwamba wanacho kikubwa, ila walichojaliwa kikubwa ni moyo wa kutoa kwa jamii. Kwa mimi niendelee kuwashukuru, niendelee kuwapongeza, lakini niendelee kuwaomba kwamba jambo hili liwe endelevu. Liwe endelevu. Sisi kama serikali ya wilaya ya Tanga tuwahakikishie tutaendelea kushirikiana nao katika kila hatua za kuwahudumia wananchi wa Tanga. Lakini mpongeze mbunge wetu wa jimbo la Tanga kwa namna ambavyo ameendelea, kwa sababu uongozi wote tunafahamu mbunge hana fedha kwamba anazo atahudumia watu, lakini lobbying na ile social interaction, namna ya kwenda kutafuta fursa na kuzileta katika eneo lake. Kwa hiyo mimi nimpongeze na nimshukuru kwa hiki ambacho amekifanya. Ni sehemu ya kuisaidia serikali yetu na hasa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo imewekeza kwa kiwango kikubwa sana katika sekta mtambuka zinazohusu jamii, ikiwemo miundombinu, ikiwemo afya, elimu, maji na nishati ya umeme. Ni sekta ambazo Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya awamu ya sita amezipa kipaumbele kikubwa sana. Na hapa Tanga sote ni mashahidi. Huwezi kutembea kata moja kwenda kata nyingine hujakutana na kituo cha afya ama hujakutana na zahanati. Lakini kwa muda mrefu hatukuwa na hospitali ya wilaya. This time tuna hospitali yetu ya wilaya ya Tanga, hospitali ya Masiwani. Lakini hospitali yetu ya Bombo imeendelea kuboreshwa na kuimarishwa kila fedha zinapopatikana. Huduma nyingi sasa hivi zimeboreshwa na zinapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya Bombo. Kwa hiyo yote hii ni kazi nzuri ya uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaendelea kumpongeza, tunaendelea kuhakikisha kwamba maono yake kama mkuu wa nchi, sisi wasaidizi wake tunakwenda kuyatafsiri kwa vitendo kwa kushirikiana na taasisi zingine na sekta binafsi.
Sasa napenda kuwasalimia kwa salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano. Kwanza nasema mimi mnaoniona hapa kwa jina naitwa Maimuna Musa Usonge. Naishi Tanga, natokea kata ya Mnyanjani. Nashukuru sana viongozi wetu Bilali na mbunge wetu Ummy Mwalimu. Odo, kwanza tunakupongeza, tunakushukuru sana, na Mungu akupe moyo huo huo uweze kutuhudumia zaidi ya hapa tupofika. Nashukuru mimi ninasumbuliwa na macho, lakini nimefika hapa nimepata miwani bure, nimepata dawa na nimekuja na mamangu. Mamangu hivi amemchukua kwa gari, wamempeleka Bombo kwa matibabu zaidi. Anasumbuliwa na macho muda mrefu. Nashukuru kampuni ya Yasi na wadhamini wao wabunge wetu Odo Mwalimu na Bilali, wote tunawashukuru, na natoa ushuhuda huu, nimepata matibabu vizuri na nasema natoa shukurani kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuwa nao na kuwapa sapoti katika mambo ya uchaguzi ili waweze kutuhudumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo Mungu awabariki. Samia, Mama Samia alikuja juzi, tumefurahi sana. Hatukukaa na njaa, tulikunywa maji bure, tumepata chakula bure. Kwa hiyo tunashukuru sana, ndio rais wa kwanza tuletea vyakula mjue. Tukala Mkwakwani pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia, Mungu ambariki na Mungu ampe moyo wa imani azidi kutuhudumia mpaka hapa tupofikia, basi aendelee na Mungu ampe afya huko aliko. Nadhani anatusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mungu awabariki nyote kwa pamoja.
Haya, kumtambulisha.
Naitwa Swabri Abdi Mbwana, nasoma shule sekondari Chumbageni. Tunapenda kuwashukuru wadhamini wetu Bilali waliotuletea huduma hii ya kupata miwani. Tunapenda kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufanyia wema huu kwa sisi ambao tulikuwa hatuwezi kuona vizuri, kupata miwani na kuweza kusoma vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amweke, na tunaomba aje tena Tanga, aje kutembelea na mitano tena. Tunapenda kumshukuru mbunge wetu hapa Odo Ummy Mwalimu kwa kutupatia fursa hii ya kupata miwani na hospitali nyingi kazikarabati. Tunapenda kumshukuru na mitano tena tutampa, na Mungu amweke.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kambi hii tumeanza rasmi jana Na siku ya jana tumehudumia wananchi takriban 1400 ambao kati yao 84 wamepata fursa ya kupata matibabu ya usafishaji wa mtoto wa jicho, na vile vile takriban wananchi 800 wamefanikiwa kupata miwani, zaidi ya wananchi 800, na pia zaidi ya wananchi 600 wamefanikiwa pia kupata matibabu ya dawa. Na yote hii inaonyesha wazi kwamba mwitikio wa wananchi wa mkoa huu wa Tanga ni mwitikio mkubwa. Wameitikia wito wa mheshimiwa mbunge wao ambao ndio hasa ametualika tufike katika maeneo haya, na vile vile pia hali ya wananchi waliokuja katika eneo hili wanatupa ushirikiano wa kutosha na kuwezesha madaktari wetu waweze kuwahudumia vile ipasavyo. Na vile vile na waasa wananchi pia waache kutumia miwani ambao sio za kwao, ambazo hawajaandikiwa baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari. Kwa hiyo wasione tu amekuta miwani ya ndugu yake akaona ni fashion, miwani ni dawa, anapewa kwa ajili ya matibabu ya macho ambayo amekutwa na saizi. Vile vile tuwashukuru pia wenzetu ambao wa Beta Charity Trust ambao wao ni sehemu kubwa sana ya kusaidia shughuli hizi ambazo kwenye operation pamoja na dawa kusimamia shughuli zote ambazo zinafanyika na usafishaji wa mtoto wa jicho. Na vile vile pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuwekea mazingira mazuri, hasa katika eneo hili tunalofanyia huduma hizi. Ni eneo ambalo limetengwa na kujengwa majengo mazuri, ndio ambayo imetuwezesha wananchi waweze kukaa katika sehemu bila kupata madhara yoyote, na sisi tumetoa huduma yetu stahiki ambayo imetuwezesha kufanikiwa jana, na leo tuna imani tutafanikiwa zaidi, na tunatamani kesho tupate wananchi wengi zaidi. Sisi furaha yetu ni kuwahudumia wananchi wengi kwa kiwango kikubwa. Na pia namuomba Mheshimiwa mbunge azidi kuwahimiza wananchi waweze kufika katika viwanja hivi vya huduma kwa wakati ili tuweze kumhudumia kwa wakati. Ushirikiano wa serikali ni mkubwa sana. Bila ushirikiano wa serikali sisi hatuwezi kufanya chochote, kwa sababu serikali imetusaidia kupata eneo la kufanyia usafishaji wa mtoto wa jicho ambapo ni pale hospitali na pia na maeneo mengine, ambayo yametuwezesha kurahisisha. Shukrani sana na tunaendelea na huduma yetu sana.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.